Ile chozi limenitoka kwa furaha moja, ile chozi limenitoka kwa kutokuamini kilichokuwa kinatokea. Unajua mwanangu ameshakuwa mtu mzima. Kwa vijana sasa hivi ukisharuka miaka 30 sio mtoto tena. Kwa hiyo ilimchukua muda kupata maamuzi ya kuoa. Kwa maana hiyo na sisi pia tulichukua muda kumshawishi kupata maamuzi ya kuoa. Kwa maana hiyo mpaka siku anatuambia kwamba peleka posa, nikapeleka. Peleka mahari, nikapeleka. Bado niliona kama ataniacha hewani.
Bado haiko serious.
Bado haiko serious. Mpaka ilivyobakia wiki moja kabla hakuna majibu yoyote, nikaanza kuingiwa na wasiwasi. Lakini mwisho wa siku akaniambia kwamba mzee, kesho tunakwenda kufanya send off kwa ajili ya siku fulani tunakwenda kufanya send off kwa ajili ya ndoa. Nikamwambia sawa, ni unachoniambia uko serious? Akaniambia niko serious. Kwa kweli sikutaka kuamini. Siku ilipofika akaniambia kesho tunaondoka. Unajua kwanza mimi sikuamini kama tunaondoka kweli. Niliamua niende kupanda basi kawaida. Alivyokuja kunipigia simu nikamwambia nataka kupanda basi niondoke, akaniambia hapana, tumeandaa mpaka usafiri wa wazazi.
Usafiri ambao umeandaliwa
Umeandaliwa. Nikateremka, nikaondoka stendi, nikarudi, nikapanda basi. Mpaka tunafika kwenye send off, ndio sasa nafsi yangu inaamini kwamba kweli mwanangu ameamua kuoa na shughuli ipo.
na shughuli ipo,
Kwa nini nililia? Napata kila kitu kutoka kwake. Napata umaarufu, napata huduma, napata starehe zote. Unajua mnavyotuona kwenye mitandao tunachambana. Hii ni sababu ya upinzani wa mpira.
maisha yale ya mitandao ambayo yamefanya watu wawafahamu.
Wafahamu, na ni mambo ya michezo. Natumaini wenyewe mmeshuhudia juzi, baba nilikuwa mbele kwa ajili ya mwanangu. Kwa hiyo alivyoniambia kwamba yuko tayari, kwa kweli sikuamini kilichotokea. Na hata nilipofika pale kwenye ile siku nikasema kweli siku imewadia. Mwanangu sasa hivi ameamua kunivisha nguo. Sababu nilikuwa nakumbana na maswali mengi sana. Kwa nini mtoto wako haoi?
Ulikuwa unaulizwa sana hilo swali.
Sana. Kwa nini mtoto wako haoi? Au alishaoa
Akaacha.
akaacha? Majibu yanakosekana. Ukiangalia kweli mtoto hajaoa kabisa, hajaoa. Kinachomfanya asioe nini anakijua mwenyewe, lakini mimi nikachukulia ni ujana. Unajua matured sio lazima una miaka 20, 25. Unaweza ukafikisha hata miaka 50 ndio ukawa matured. Sawa, matured sio umri, ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo mwenyewe amekwenda amejiona sasa ameshakuwa matured, ana haja ya kuoa. Kwa hiyo nilipata furaha kwamba sasa hivi mwanangu anakuwa na familia, maisha yake atapelekwa kwa mpangilio, kila kitu. Na nikajua sasa akiamka asubuhi nguo aliyovaa atakuwa amepangiwa na mke wake. Chakula atakachokula atakuwa amepangiwa na mke wake. Sio ukiamka wewe ni kuagiza chipsi, ukiamka wewe nguo ni kupeleka kwa dobi. Natumai hivyo vitu sasa hivi kwa mwanangu vimefika mwisho. Tukafanya send off tukamaliza. Jana tumemfungisha ndoa, ndio furaha ikazidi kabisa. Hata nilipopewa kipaza sauti kutoa neno la nasaha, niliongea maneno machache tu kwamba mwendo nimeupigana, mwendo nimeumaliza. Sasa hivi hata Mungu akinihitaji nitakwenda kwa amani. Mwanangu amepata jiko. Hiyo tu. Yeah.
Umeshawahi kumhimiza mara kadhaa pengine kuingia kwenye hayo maisha?
Ukiwa kama mzazi ni lazima uongee. Na unaweza ukaongea alafu ukamhoji mwanangu, hebu niambie ukweli, kwani hutaki kuoa, una shida gani? Maana lazima mtoto akwambie shida, una shida gani? Unaogopa ukioa utafilisika, unaogopa ukioa utateseka, lakini kuoa ni kamari. Unaweza ukaoa kweli ukafilisika, unaweza ukaoa kweli ndoa ikawa chungu, na unaweza ukaoa ndoa ikawa tamu. Lakini siku zote hakuna ndoa chungu wala hakuna ndoa ngumu. Ugumu wa ndoa mnaufanya nyinyi wenye ndoa, na urahisi wa ndoa mnaufanya wenye ndoa. Akawa ananiambia mzee, nimekuelewa na niko mbioni, nitakufuta machozi.
Kweli jana amenifuta machozi.
Amekufuta machozi.
Amenifuta machozi yeye.
Nadhani mengi yametokea ni kwa sababu ya umaarufu wenu, familia. Wewe pia umekuwa mtu ambaye una jina mitandaoni kutokana na Simba, kuwa mshabiki wa Simba na mwanachama, lakini mwanao kuwa msemaji wa Young Africans. Video, picha za matukio ya shughuli zile zilikuwa ni nyingi sana mitandaoni, za furaha, lakini pia kulikuwa na nyingine kadhaa ambazo hazikuwa sawa. Nataka pengine uliweke sawa hili, kwa sababu nimeona kwenye mitandao kadhaa ya mambo ya udaku wanaposti ile video kwamba wewe na mama Kamwe kama mmetangulizana hivi, lakini wanasema mama kama alionyesha uso, kukunja uso. Yani tafsiri ni kwamba kama hamkuwa sawa nyie kama wazazi. Inawezekana ikawa ni mambo ya kimitandao au pengine lina ukweli wote.
Unajua mambo ya mitandao, kila mwenye mtandao wake anataka auze. Kila mwenye mtandao wake anataka auze. Kumbuka nimekwenda nikiwa na mke wangu. Na mke wangu akampisha mzazi mwenzangu. Tukawa kwenye tukio. Anayesema kwamba mzazi mwenzangu alikuwa hana uso wa bashasha, natumai labda alimwangalia akati akiwa na labda na huzuni yake binafsi. Lakini na mzazi mwenzangu tumekaa pamoja, tumekula pamoja, tumestarehe kwenye ile sherehe pamoja, kasoro malazi kisheria, kwa kweli sio mke wangu, ni mzazi mwenzangu. Kila mtu amelala, tena kila mtu amelazwa hoteli yake. Yeye kalala na mimi nisafiri na mke wangu, unaona.
Safiri pia na mke wako.
Na kama ingekuwa tuna tofauti na mimi na yule mama, mke wangu angekaa karibu ya mimi, yule mama akakaa sehemu nyingine. Lakini natumaini mke wangu hamna aliyemuona. Alikuwa anamuona mzazi mwenzangu. Na tumekwenda kila mahali. Alafu na mtu asifikirie kila kukunja uso ni chuki. Sio kila kukunja uso ni chuki. Hata mtu akiwa na huzuni anakuja. Kwa hiyo mimi nilivolia pale, nilikuwa na chuki, na ndio maana nikalia.
Kwa nini anaoa?
Kwa nini anaoa? Ndio maana nikaamua kulia. Hapana, ama yule rafiki yake alivyokuwa analia. Kwani alilia kwamba kwa nini rafiki yake kaoa? Si furaha. Kwa hiyo sina mimi kwanza sina tofauti na mzazi mwenzangu. Sina tofauti kabisa na mzazi mwenzangu. Tulizaa, hatukufanikiwa kuishi, kila mtu akashika ustaarabu wake, tukaendelea kumwangalia mtoto mpaka leo mtoto amekuwa ni mtu mzima. Na tungekuwa tuna tofauti tusingekuwa pamoja. Yeah.
Nadhani umeliweka sawa kabisa bwana Mzee Kamwe. Tumezungumza kidogo kwa sababu ni moja ya story ambayo ilikuwa ni kubwa sana na ni shughuli ambayo ilishika internet bwana na mitandao. Mwisho wa siku wewe ni mwanachama na ni shabiki mkubwa wa klabu yako ya Simba na unaishabikia kwa moyo mkubwa kabisa. Mara nyingi umekuwa unatoka hadharani na kuzungumza yale ambayo unayahisi moyoni, yawe ni mazuri au sio mazuri, lakini kwa mustakabali wa Simba Sports. Kuna kipindi pia umepaza sana sauti kuhusu mwenendo wa utawala kwamba kuna baadhi ya mambo kwenye utawala hayaendi sawa, lakini naona sasa hivi wana Simba mmekuwa na utulivu. Sijui ni kutokana na usajili unavyokwenda au vipi. Hakuna mtu yoyote ambaye kwenye eneo la utawala amejiudhuru au ametolewa. Wapo pale pale, lakini usajili unafanyika na kuna namna wana Simba wanapata matumaini. Labda kipi haswa ambacho nyie kama wanachama nje ya mambo ya mitandao mlikaa mkaona pengine kuna Simba mpya ambayo inakuja, mkaona muwe na utulivu na sio tena kuendelea kupaza sauti kama ambavyo ilikuwa awali?
Kwanza kabisa mwandishi, ni kufafanue kitu kimoja. Mimi sio mpinzani wa utawala. Mimi sio mpinzani wa utawala. Mimi si shabiki viongozi kufukuzwa. Mimi kauli mbiu yangu ni watu kujitathmini. Kweli Simba imeyumba. Hata japo tunafanya usajili, lakini kuna kimoja kinasema funika kombe mwanaharamu apite. Akishapita kombe linafunuliwa, shughuli inaendelea. Kwa maana mpaka sasa hivi mimi sina imani kama Simba itapata utulivu, bali nina imani Simba imepata utulivu katika njia za usajili kutunyamazisha. Unajua Tanzania tunanyamazishwaga hata kwa ubwabwa tu. Sawa eh? Unakoroma, ukishapo ubwabwa unakaa kimya.
Wakati.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.